Waandishi wa habari tunaona siku hizi ni mchanganyiko mzuri na mkubwa, waandishi wa habari wanawake na waandishi wa habari wanaume. Lakini pia tuna madawati ya kijinsia katika vyombo vyetu vya habari vingi. Jamani, tuongere sana sana sana. Nadhani tuna kama vyombo vya habari saba ambavyo vina madawati ya kijinsia, yeah, vikiongozwa na gazeti Zanzibar Leo, kuna Redio Micheweni, Redio Mkoani. Kwa kweli tunasonga mbele, kwa sababu moja ya changamoto ilikuwa ni hilo, wanawake hawana nafasi sana kwenye vyombo vya habari, kwenye uongozi, lakini hata habari zao hazionekani vizuri. Lakini pia masuala ya kiudhalilishaji wa kijinsia hayajulikani ama hayazungumzwi ama yanaonekana ni kawaida. Fulani kamtongoza fulani na stori yake haitoi.